Nimekuelewa.
Unapeleka wapi nywele zangu?
Kweli nimeamini kikulacho kipo nguoni mwako. Yaani upo chumbani kwako na upo nyumbani kwangu, bado unahitaji kunifanyia ubaya mke wangu.
Naomba unisamehe. Naomba unisamehe mume wangu.
Siwezi kusikiliza chochote katika hili. Umenikosea sana. Kumbe maadui hawapo nje tu, hata humu ndani naishi na adui. Hakika wewe ni shetani. Siwezi kuishi na mtu kama wewe. Unapeleka wapi nywele zangu? Nimemuota mimi Mloka ananiambia maneno, kumbe alikuwa ananiambia maneno ya kweli. Kwa mbili mbili, kwa mbili mbili, tunaenda na moja kichwani. Siwezi kuishi na wewe, naondoka.
Mume wangu, sasa unaondoka unaenda wapi?
Achana na mimi bana.
Ndugu yangu, mimi nimekuja hapa kwako, kuna baadhi ya mambo nataka tuongee. Unajua tushafanya matukio mengi kuhusu Kibatari, lakini hakuna faida yote ambayo tumeipata zaidi ya kupata fedhea. Lakini tu haitoshi, kuna binadamu mmoja ananichanganya sana. Ameamua kuanza kufuatilia mambo yangu, kaona haitoshi, mpaka nikamkuta anamwaga dawa mlangoni kwangu.
Unajua ndugu yangu, mimi kuna vitu vingi ambavyo vinanichanganya kama wewe ambavyo vinakuchanganya. Unajua mpaka sasa hivi nimeshakata tamaa. Yaani nilikuwa nategemea kibatari, lakini mpaka sasa hivi kibatari kimepotea na mlinzi wa kile kibatari hataki kujishughulisha na chochote kile. Na ukiangalia nimeshafanya mambo mengi sana. Nimeshamuua mke wangu mpaka sasa hivi, lakini sijaona mafanikio yoyote. Sasa huyu mtu ambaye anakufanyia ubaya, achana naye tu, kwa sababu sidhani kwa nguvu ambazo sisi tunazo ya kufanyia ubaya wewe ukukute. Haiwezekani katu kabisa, kwa sababu hao wanadamu wapo. Hata mimi nilikutana na mwanadamu mmoja, lakini nilipokutana naye tu, yani tayari aliashiria kwamba mimi amenijua mimi ni nani. Sasa sijajua yeye ana nguvu gani kunishinda mimi mpaka yeye kanijua mimi ni nani, lakini sikutaka kumfanyia ubaya yote zaidi ya kuondoka tu nikakimbia zangu. Kwa hiyo hata huyo mtu ambaye anakufanyia ubaya achana naye tu, kwa sababu hata ninachokifanya hakiwezi kukufikia. Cha msingi tu ni kuangalia mambo mengine. Na kuhusu hilo swala la kibatari, nahisi ni sisi wana Kibatari wote tukusanyike katika ile himaya, ili tukae tulijadili hilo swala. Bila hivyo hamna njia yoyote. Tutafeli katika mambo yetu yote ambayo tunahitaji.
Hilo nalo neno. Umezungumza kitu cha point sana. Lakini niseme akili kumkichwa. Wakati tunakusanyika, lakini na sisi kuna njia mbadala ambayo inabidi tuitumie. Maana hatuwezi tukawa tunategemea mawazo yao ndio tuyafanyie kazi. Na sisi tujaribu kujiongeza, kuangalia namna gani vipi tunaweza tukapata nguvu sisi kama sisi na kuweza kuhakikisha kwamba tunatimiza jambo letu.
Umeongea point ndugu yangu. Basi hamna shida, mimi naamini yote tutaongea vizuri.
Basi sawa ndugu yangu, mimi nikuache, mimi niweze kuwahi nyumbani nikaangalie kitakacho.
Tuko pamoja. Karibu sana hivi. Karibu sana.
Haya, sawa, haina shida.
Haya.
Oh na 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 na. Amani imetoweka kijijini na watu wanateseka mtaani, kila kona ni hatari hatari, yote kisa kibata. Kibatari chana, kibatari chana, kibata, kibata.
Habari yako dada?
Salama.
Natumai mwenyeji kitaa hiki hapa.
Yeah, kama unavyoniona.
Sawa. Dadangu, mimi nilikuwa na shida moja kama unaweza ukanisaidia.
Kama ipo ndani ya uwezo wangu nitakusaidia.
Okay. Mimi nilikuwa na mke wangu wa ndoa, lakini zipo changamoto nyingi ambazo zimenikuta ikanibidi nimuue mke wangu ili niweze kusolve yale yote ambayo yananisibu. Sasa kuna shida moja ambayo imenipata. Kwa hiyo nikaona si vema nikae kimya nilivyokuona. Mimi shida yangu na ukakasi, ama kwa lugha ya vijana wenyewe wanasema ugwado. Sasa unaweza ukanisaidia japo kidogo dadangu?
Kama uliweza kumuua mkeo, utashinda kuniua na mimi?
Hapo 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 hapo.
Eh bwana, ndugu yangu we, mimi tangia nianze kazi hii sija kupakia mtu aina yako. Tangia tulipotoka kule unalia tu, kwani una tatizo gani?
Nataka kushuka. Fanya mambo yako.
Alipe nauli yangu basi. Nauli yangu vipi?
Kumbe na hela. Nisikilize ndugu yangu, sio kila unachofanya kwa binadamu mwenzio basi utegemee malipo kutoka kwake. Kuna wakati fanya kitu kwa binadamu nategemea malipo kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kiukweli mimi sina hela. Kwa Hayo mafuta ambayo umetumia kutoka mwanzo wa safari mpaka hapa uliponifikisha kwenye safari yangu, anakulipa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Nipe nauli yangu bwana.
Mimi sina kitu, naondoka.
Sina kwambia nataka nauli yangu. Mbona unielewi? Eh bwana, nipe nauli yangu bwana shehe. Oya. Oya. Shehe vipi wewe? Bwana unajifanya unajilizaliza. Kumbe nauli yenyewe hata hauna. Wewe vipi bwana?
Astaghfirullah. Astaghfirullah. Astaghfirullah.
Ooh, Kibata, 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 Kibata.
Afadhali tulivyokutana, maana nilikuwa nakuja nyumbani kwako kuchukua mzigo wangu. Usitaki kuniambia kuwa hujafanikiwa.
Ndiyo mama, sikufanikiwa. Nilivyojaribu mume wangu kumkata nywele, alishtuka na akaamua kuondoka. Na hivi ninavyoongea na wewe, sijajua kaelekea wapi.
Usitaki kuniambia kuwa umemwambia Chagama kuwa mimi ndo nilikutuma umkate nywele zake.
Hapana mama, sijamwambia. Lakini umenifanya kuwa nimekosa uaminifu kwa mume wangu na kaamini kwamba mimi ni mshirikina. Mama, unaniharibia ndoa yangu.
Amani imetoweka kijijini na watu wanateseka mtaani, kila kona ni hatari hatari, yote kisa kibata. Kibata.
We binti, we binti. Jambo afande. Nilikuwa nimepita katika mtaa kwa Kung'unya huko. Nimekutana na mwili wa binti na inaonyesha dhahiri amefariki muda sio mrefu. Basi sawa, mimi nakutumia location ufike hapa haraka. Haya.
Nguzo vipi? Mbona una muda mrefu tangu umetoka hapa? Na kuona sasa hivi umeingia na pikipiki umeingiza ndani na wewe umeingia ndani umeshaoga. Ehe, kulikoni? Au ndio umemaliza kufanya kazi? Na kama umemaliza kufanya kazi, naomba hela yangu ya kula tuliokubaliana.
Yaani mtu huwezi amini. Katika siku ambayo naona kabisa nimeamka na nuksi leo. Yaani leo mimi nimeamka na nuksi kabisa. Yaani huwezi amini nafika kijiweni. Abiria wa kwanza tu amekuja, ametokea huko kwanza analia. Umeona? Yaani ameanza kulia pale tangia kwenye pikipiki yangu alivyopanda mpaka tunafika. Yeye hajanyamaza kulia. Analia tu. Nilipomfikisha namwambia bwana nauli yangu vipi? Ananiambia bwana fanya kazi hizi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, sijui nani. Ananiletea mambo ya Mungu mimi kwenye kazi. Umeona? Sasa mimi nikaona kabisa hii siku ina nuksi.
Na sisi tumeaminishwa kabisa na wazee wetu kwamba nyota njema huonekana asubuhi. Na asubuhi nyota ikishakuwa mbaya tu basi ujue siku ni nuksi tu. Yaani utaanza kukopwa, mara mwingine atakwambia bwana nauli baadaye, mara mwingine nikaona bora nirudi zangu nyumbani.
Kwa hiyo tutakula nini? Basi mimi kama hamna hela ya kula, mimi naingia ndani navaa nguo naenda zangu nyumbani kwetu kula. Wewe utajua utakula wapi?
Sasa ukienda kula nyumbani, mimi nakula wapi sasa?
Utajua utakula wapi?
Wewe sikiliza nikwambie kitu bwana mke wangu. Kwa tatizo nini? Yaani wanawake wengine hawa jamani. Acha tu nikapambane.
Nakutakia safari njema huko uendako.
Naamini utaenda na utatimiza, utakileta kibatari kwenye himaya hii.
Malkia, ina maana umeshindwa kuniamini na kunipa hiyo kazi?
Jini Katoto, usijisikie mnyonge. Kuna kazi nyingi. Tena wewe ndio mtu wangu wa karibu kuniletea taarifa. Na ndio maana hii kazi nikampa Jini Kibonge kwa sababu yeye mara ya kwanza ndio alikileta hapa Kibatari. Naamini pia atafanya kazi yake vizuri na wewe utaendelea kuniletea taarifa kama kawaida. Jini Kibonge, utachukua muda gani kukileta kibatari kwenye himaya hii?
Nikutoe hofu Malkia, sidhani kama nitachukua siku nzima. Nipe nusu saa tu, nitakuwa nishakuletea kibatari yako.
Kweli Jini Kibonge?
Ndiyo Jini Katoto, niko hapa kwa ajili ya vitendo, siko hapa kwa ajili ya maneno. Ngoja niende duniani.
Tuelekee himayani.
Sawa Malkia.
Chagama mdogo wangu, cha kwanza tulia, alafu acha kulia. Mimi siamini kama mke wako anaweza kukufanyia vitu kama hivyo. Sawa Chagama, mimi kwa akili yangu ya utu uzima ninachoona kuna mtu shemeji yupo nyuma yake. Ukitafakari kwa umakini, unaona kuna mtu yupo nyuma yake anamshawishi shemeji kufanya jambo hili. Kwa hiyo kitu cha msingi ninachokiona ni ukae utafakari, uchunguze ni nani ambaye anamshawishi kufanya hicho kitu.
Sawa kaka, mimi nakuelewa, lakini kama unavyonijua nimeshiba maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu anasema walmushirikina finali jahannam, washirikina makazi yao ni motoni. Siwezi nikaishi na mke ambaye ni mshirikina nyumbani kwangu. Ndio maana naona maamuzi yangu ni bora nimwache.
Hapana. Hiyo unadhani mwanamke anachokukosa moja? Na ingekuwa hivyo mimi shemeji yako nisingekuwa naye mpaka leo. Kwa hiyo kitu cha msingi ninachokushauri ni bora ukatulia, ukatafakari, ukatafuta ufafanuzi kama nilivyokuambia. Umgundue mtu ambaye yupo nyuma yake, usimwache mke wako. Kwa hiyo akili kichwani mwako Chagama.
Kwa mbili mbili, kwa mbili mbili, tuenda moja kichwani.
Amani imetoweka kijijini na watu wanateseka mtaani, kila kona ni hatari hatari, yote kisa kibatari.
Afande Faki, kila siku ninavyozidi kwenda vifo vinazidi kushamiri katika mitaa yetu, na kila nikijitahidi kufanya uchunguzi, kabla sijamaliza uchunguzi wangu napata taarifa mpya ya kifo kingine.
Niambie Afande Kisika.
Yaani kiukweli nazidi kuchanganyikiwa, sijui hata nifanye nini sasa hivi, na tunapoelekea hii kazi ya uaskari itanishinda kabisa. Natamani hata niachane nayo.
Hapana, usiseme hivyo, lakini pia kiupande mwingine uko sahihi unachokizungumza, lakini hizo ndizo changamoto za kikazi. Unapokutana na changamoto katika kazi, basi ndipo unapokuwa imara jinsi ya kufanya kazi yako.
Kwa hiyo mimi sikushauri kuacha kazi kwa sababu ya changamoto za kikazi, na wala usife moyo kutokana na changamoto unazokutana nazo. Ninachokuomba mimi kama mkuu wako, endelea kufanya uchunguzi kwa kina ili tuweze kujua nini chanzo ya hivi vifo vinavyotokea. Isitoshe, sisi serikali imetuamini na ndio maana tunafanya kazi kwa uaminifu wa serikali jinsi ilivyotuamini. Kwa hiyo ninachokuomba wewe uendelee kufanya uchunguzi kwa kina ili tuweze kubaini na tuweze kujua nini kinachosababisha vifo hivi vinavyotokea.
Basi sawa afande, mimi nimekuelewa. Dhumuni na lengo la kukupitia hapa, tuelekee hospitali ili tukachunguze ule mwili wa kijana tuliopeleka kule hospitali, tujue chanzo cha kifo chake. Tunaweza tukapata njia sahihi ya kuanza kufanya uchunguzi kwa kina zaidi.
Hapana, wewe hospitali nenda, kajaribu kwenda kufuatilia kitachojili, utanipa taarifa. Kwa muda huu niache kwanza nipumzishe akili.
Basi sawa afande, kitakachojiri basi tutakujulisha.
Hamna tatizo.
Sawa, asante bwana.
Nikutakia majukumu mema.
Kibata, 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 Kibata.
Asante shemeji. Vipi ndugu yangu, nimemkuta?
Hapana, Chagama katoka mara moja.
Nilikuwa na malalamiko yangu, maana kuna sitofahamu imetokea baina mimi na mpangaji mwenzangu yule wakuja yule, maana kuna taarifa ni yangu nimfikishie.
Ujumbe gani? Naomba unifikishie mimi huo ujumbe. Akirudi yeye nitamwambia.
Jua shemeji, jana usiku nilivyorudi nyumbani kwangu nikashtushwa sana na mlio wa nazi, nikapotezea. Lakini nilipofika asubuhi nimeshtushwa zaidi tusikia harufu mbaya ambayo ikitoka chumbani kwa jirani yangu.
Harufu? Harufu gani?
Ile harufu ni harufu ya maiti.
Maiti?
Na hapo ni tatizo kubwa, maana nimekuja kumfikishia taarifa huyo ndugu yangu, maana tatizo likitokea sio la kwangu mimi, la kwenu nyinyi wenye nyumba na yule baba mwenye nyumba. Ujumbe nimewafikishia.
Asalamu alaikum Ustaz.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Samahani, naomba nikuulize.
Samahani pia, kabla hujaniuliza ningependa na mimi nikuulize.
Bila shaka niulize.
Mbona unavyoongea sauti yako naona inajirudia? Kwani wewe ni nani?
Mimi sio binadamu wa kawaida, naitwa Jini Kibonge, nimetoka katika himaya ya majini.
Oh na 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 na. Amani imetoweka kijijini na watu wanateseka mtaani, kila kona ni hatari hatari, yote kisa kibata. Kibatari jana, Kibatari chana, kibata, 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 kibata,